Tukaweze kuwa pamoja na tukaweze kushiriki neno lake, maana ndiyo uzima na ndiyo ambayo itatupa ushindi. Praise the Lord.
Amen.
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 Amen. Na ndiyo neno ambayo tunataka tukaisikie vile Bwana ananena kwetu, maana anatuambia anatuma Roho wake kuzungumza na kila kanisa kwa ajili ya kila hali, mapito na kile ambacho kinahitajika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hakuna neno inakuja bure, hakuna neno ambayo unasema si yetu. Kila neno Bwana anasema na atatuma neno kwa kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo tunaona Ufunuo sura ya 2 na 3. Anasema makanisa saba Yohana aliyokuwa anaonyeshwa, kila kanisa ilikuwa na ujumbe wake. Leo tuna ujumbe wetu na tunaendelea kila siku tunakuwa na ujumbe wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana chini ya neema hii kuna yale mambo Mungu anatamani kutenda ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na ndiyo anasema kama tutasikia sauti yake na tukatende vile anataka, tutaona ushindi. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Kwa hivyo neno la mchana wa leo inatuambia tusifadhaike kwa kila habari tunayopokea. Bwana Yesu apewe sifa. Don't be puzzled by any report. Just know there is God who is with us, who is more than able. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usitamaushe, usikuwe na wasiwasi na kila ujumbe utakaopokea ama kila hali unayoiona, lakini ukajue tunaye Mungu mweza wa yote. Tunaye Mungu ambaye ni suluhu kwa mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mara ni mingi tunaona hali zikiwa mbaya, tunapokea jumbe ambazo zinatamausha, zinatuvunja moyo, lakini cha msingi ni kuelewa tunahitaji kuzipokea namna gani na tunahitaji kufanya namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mkristo kuna nguvu ambayo anapata ama iko ndani yake ama inakuwa karibu naye ya ajabu, si ile nguvu ya kawaida. Maana mabaya yapo, changamoto zipo, lakini zinapokuja kwetu tunazipokea ama tunasimama namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo yote tutaona katika neno la Bwana, Samueli wa kwanza 17.
Amen.
First Samuel chapter 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Na ngoja ufungue neno lako. Samueli wa kwanza, Deuteronomy, Joshua, Samuel, Ruth, hapo ziko hapo. Samuel ako hapo mbele. Judges, Ruth, after Deuteronomy. Kitabu ya 7 8 hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tukasome kwa pamoja na tukaweze kusikia neno la Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 17. Hapo ndipo tunaenda kusoma na najua Bwana ataenda kutubariki. Kutoka mstari wa 8, tuanzie mstari wa 8 tukiteremka, taenda nikirukaruka na najua Bwana ataenda kutubariki. Then he stood and cried out to the armies of Israel and said to them, Why have you come out to the lineup for the battle? Am I not a Philistine, and you are the servants of Saul? Choose a man for yourselves and let him come down to me. Verse 9, if he is able to fight with me and kill me, then we will be your servants. But if I prevail against him and kill him, then you shall be our servants and serve us. And the Philistines said, I defy the armies of Israel this day. Give me a man that we may fight together. Verse 11 says, When Saul and all Israelites heard these words of the Philistine, they were dismayed and greatly afraid. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni neno la Bwana ambayo tunaona wakati wa wana wa Israeli na Wafilisti, wakati palikuwa na uadui, ambapo tunajua Israeli imekuwa na uadui milele tangu asili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hapo ndipo tunaona Wafilisti walikuwa ndio wakuu zaidi ya wana wa Israeli, walikuwa hodari, walikuwa jemedari, lakini tunaona hapa katika hii fungu kuna mambo Kutenda na Bwana. Na ndio tunaona wamejiinua kwa miungu zao, maana tunajua Wafilisti miungu yao ilikuwa miungu ya Dagoni, na ndiyo miungu walikuwa wanaabudu na kutegemea. Na ndio tunaona wamekuja kuangaliana ama kukabiliana na wana wa Israeli kwa umbo lao na nguvu zao, wakiwaambia tumekuja na nyinyi mmekuja. Na ndio tunaona kiongozi wao ambaye ni Goliath anawaambia mmekuja kufanya nini? Kama mmekuja vita, tunatamani mtu mmoja kutoka kwenu aje tukabiliane. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona mstari wa 10 akasema, and the Philistines said, I defy the armies of the Israel this day. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakaidi kila chote ambacho kipo. Ni nini ambacho kinakaidi amri katika maisha yako, katika shughuli zako, katika maisha? Na ndio ambacho ni kitu ambacho tunasema kimeinuka, kimejiinua. Na ndio tunaona Goliath ama Wafilisti wamejiinua na kusema sisi tunakaidi amri leo, wacha ikawe vile itakuwa, tunakuja tukabiliane nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona, maana tumeelezewa vile walikuwa watu wa aina gani, wakubwa na wengi, waliokuwa wengi hata wakubwa mashuhuri kuliko wana wa Israeli. Na ndio tunaona mstari wa 11 tunaambiwa, when Saul and all Israel heard these words of Philistine, they were dismayed and greatly afraid. Waliposikia huu ujumbe ama waliopata huu ujumbe, walitetemeka, walipata na wasiwasi, walichanganyikiwa na wakaingiwa na hofu, wakaogopa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii tunaweza angalia huu ujumbe kama kila ule ujumbe ambao ni mbaya unakuja kwa maisha yetu. Ni ripoti gani ambayo umeipokea? Ni hali gani ambayo unaiona ambayo ni mbaya ama inakusumbua? Na ndiyo tunahitaji kuangalia, tutahitaji kufanya namna gani? Maana wana wa Israeli wako na Mungu na wako na Mungu mkuu, lakini tunaona wakitishiwa na watu walio na miungu badala. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mbona wakuwe na wasiwasi? Mbona washtuke? Na wao wako na Mungu muweza, wako na Mungu ambaye ni mwaminifu. Na ndio tunaona Sauli akiwa mfalme wao ameingiwa na hofu, na pia wana wa Israeli tunaambiwa wamefadhaika sana na wanashindwa watafanya nini. Maana wao kwa kuangalia mtazamo wao wanaona wataangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo jambo unaona itakumaliza. Hiyo jambo unaona itaharibu uzuri wako, ama itamaliza kile kizuri, ama itaharibu maisha yako. Lakini hiyo jambo kwa mtazamo mwingine unafaa kuiona namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Maana wao wameona hapo hakika hatuwezi, na hapo mahali tulipo na hawa maadui, na maana wamekuwa wanatupiga kutoka awali, hata sasa watafanya nini? Watatupiga na hatutaweza kuwashinda. Hiyo ndio imeingia kwa mioyo yao. Lakini neno la Bwana inaendelea na inasema nini? Inaendelea na kusema, now David, mstari wa 12, now David was the son of that Ephrathite of Bethlehem, Judah, whose name was Jesse, and who had 8 sons. And the man was old, advanced in years in the days of Saul. Then verse 13 speaks of the brothers of David, who were the men whom they were relying on the battle. And we see in verse 15, but David occasionally went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. And the Philistine drew near and presented himself 40 days, morning and evening. Then Jesse said to his son David, take now for your brothers an ephah of this dried grain and these 10 loaves, and run to your brothers at the camp. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo katika hiyo hali tunaona tu wanaendelea kujipanga. Ndugu za Daudi waliokuwa wakubwa au ndio wako kwa vita mstari wa mbele. Na ndio tunaona Jesse anamtuma Daudi, maana Daudi yeye amebaki pale analisha kondoo. Tunaona akimtuma akamwambia, enda ukaangalie vile ndugu.
Iliyo mbele yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona mstari huo wa 18 akawapelekea vyakula, na ndio tunaona mambo mengi yanaendelea. Mstari wa 20 anasema, so David rose early in the morning and left the sheep with the keeper and took the things and went as Jesse had commanded him. And he came to the camp as the army was going out to fight and shouting for the battle. Bwana Yesu apewe sifa. For the Israel and the Philistine had drawn up in the battle array, army against army. And David left his supplies in the hand of the supply keeper, ran to the army and came and greeted his brothers. Then he talked with them. Verse 23. Then he talked to them. There was the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, coming up from the armies of the Philistines. And he spoke according to the same words. So David heard them. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were greatly afraid. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa hakika Goliathi alipojitokeza katika kongamano ya Wafilisti, hakika wana wa Israeli waliokuwa wamejawa na hofu na woga walitawanyika, walikimbia na kumwepa. Bwana Yesu apewe sifa. Tell your friend, it's not time to run away. It is time to face your champion. Bwana Yesu apewe sifa. It is not time to quit. It is not time to give up. But every time you find a challenge, every time you see an opposition, every time you see something bad, just face it. Bwana Yesu apewe sifa. We need to have the courage and faith in us, because that is what is going to determine how we are going to overcome, how we are going to cross that line. Because we see the children of Israel, we are told they were perplexed, they were puzzled, walitamauka, wakaogopa na wakakimbia. Wanamwogopa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye wao wanamuona akiwa miramba, wanamuona akiwa amejiami ya kutosha, na wao wakaona hawawezi, na hao ndio tegemeo. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 25 anasema, so the men of Israel said, have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel. And it shall be that the man who kills him, the king will enrich with great riches, will give him his daughter, and give his father's house exemption from taxes in Israel. Bwana Yesu apewe sifa. Ahadi ndiyo hiyo. Imebidi sasa watu wapewe ahadi, wachangamke na waache kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mfalme ameona Goliath ameamua kwenda kinyume na kuharibu wana wa Israeli. Amesema sitawaheshimu, mimi nitakuja kinyume naye. Ni nini ambayo inakuja kinyume nao? Na ndiyo Bwana anasema we need to face that champion and bring him down. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona hawa wana wa Israeli, hawa ndugu wa Daudi wameingiwa na hofu na wote, ingawa kwa mstari wa mbele wametamauka. Bwana Yesu apewe sifa. They are like giving up. They are not able to know what they need to do. They are not bold enough. But what are we seeing now from that point? Daudi amefika. Yeye anaamini Mungu wake na ndiye anasikia yale yamenenwa. Amesikia vile Mungu wao ama wana wa Israeli wanadharauliwa. Ameweza kusikia ahadi ambayo imeweza kupeanwa kwa yule atajitolea kukabiliana na huyo jamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe utaepa ama utajitolea kukabiliana na kile ambacho kinakuandama? Maana mara mingi Wakristo wengi hujitoa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa kujitoa, ni wakati wa kukabiliana na hicho, hata kama ndiye mkuu wao. You need to stand in the name of the Lord and face it. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio naona hapo tumeona wameahidiwa vitu mingi, ameahidiwa msichana, ameahidiwa kutolipa ushuru. Na katika haya mambo yote tunasikia Daudi ingawa hakuwa amekuja kwa vita, yeye anasikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Anasikiza kwa umakinifu. Na ndio anasema, then David spoke to the men who stood by him, saying, what shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Bwana Yesu apewe sifa. Anauliza nani huyu na hiki ni kitu gani ambacho kinatishia Hicho ni kitu gani ambacho kinaenda kinyume, the odd, kinaenda kinyume na vile mambo yanafaa kuwa yamejipanga kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hapa tunaona mfano wa vita za kweli, lakini sasa tuiingize katika maisha yetu na tukaweze kuangalia ni nini ambacho tunakabiliana nacho na vile tunahitaji kujitia nguvu tukashinde. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona Daudi ameendelea kusikia na anawauliza ati mfalme amesema namna gani? Huo mstari wa 27. And the people answered him in the manner saying, so shall it be done to the man who kills him. Verse 28 says, now Eliab, the brother to David, heard when he spoke to the men. And Eliab anger was aroused against David and said, why did you come down here? And with whom have you left these few sheep in the wilderness? In whom I know your pride and your insolence of your heart, for you have come down to see the battle. Bwana Yesu apewe sifa. Wameanza kuchukiza Daudi, wameanza kumdharau, wameanza badala waone ujasiri ulio ndani yake. Maana kuna mwoga ataenda kwa vita, mwoga anakaa mbali na vita. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Daudi ingawa hajajiandaa kuja kwa vita, yeye amekuja hapo, maana aliambiwa na baba yake wao wako mstari wa mbele katika vita, na kwa hivyo aende akawape chakula na akawatie nguvu na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Si Mungu anakuja kutujenga imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuja kututia to give us hope. Bwana Yesu apewe sifa. God is there and he sends someone. He sends somebody in our life. He sends a message that we may have hope. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati hata mtu ametamauka, anahitaji mtu mwingine aje amtie moyo na amuinue na apate nguvu ya kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona Daudi jukumu lake ilikuja kwanza kuwachocha na kuwatia tumaini, kuwapa tumaini ya maisha, kuwapa tumaini ya vita. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio yeye anasikiza kwa umakinifu, amesikia yale mambo yamenenwa na anataka kusikia kwa watu kama hivyo ndivyo imesemekana. Lakini tunaona ndugu yake mkubwa Eliabu anamwambia, wewe kijana uko na kimbelembele, wewe kijana nini unaweza, wewe unafaa kuwa unalisha kondoo, wewe unafaa kuwa hivi. Nakwambia watanena mambo mengi kukuhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo haifai kukunyamazisha, hiyo haifai kuua ile imani yako. Wewe unafaa kujiamini na Mungu wako. Na ndio tunaona anaambiwa wewe kichwa ngumu, the innocent one, kwa moyo anaambiwa you are innocent in your heart, wewe kichwa ngumu. Na ndiyo yeye anayasikia yote ambayo anaambiwa na ndugu yake. Bwana Yesu apewe sifa. But what is in David? Hata akiambiwa haya mambo yote anajielewa na anajua ushindi wa Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. And verse 29 he says, and David said, what have I done now? Is there not a cause? Is there not a cause? Anauliza, kwani hakuna sababu ya mimi kuwa hapa? Nini nimefanya? Lakini kwa yote anaendelea na kusema, then he turned from him towards another and he said the same thing, and these people answered him as the first one did. That one says, now when the words which David spoke were heard, they reported them to Saul, and he sent for him. Then David said to Saul, let no man heart fail because of him. Your servant, I will go and fight with Philistines. Bwana Yesu apewe sifa. Huo mstari wa 31 unaonyesha tumaini ya Daudi kwa wana wa Israeli. Wao wametamauka na wanaogopa na wanajitoa kwa vita, lakini Daudi anasema mimi nimekuja kuleta imani, kuleta tumaini kwa wana wa Israeli. Na ndiyo akajipeleka kwa mfalme akasema, nimeona watu wanaogopa.
Akuwezeshe kufanya mambo kitofauti na zaidi ya vile mtu wa kawaida anaweza kutenda. Na ndiyo maana Daudi anamwambia huyu Mfilisti, wewe hautaenda kinyume na hautakaidi amri kwa wana wa Israeli na Mungu wako. Yesu apewe sifa. So David is bringing hope which was lost, which is lost. Na katika haya mapito ama mambo yanatutamausha, tunavunjika, lakini si mchana wa leo nakuletea tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. You are going to win and you are going to overcome if you are going to do what God wants us to do. Na ndiyo nasema mstari wa 32. Then David said to Saul, "Let no man's heart fail of him. Your servant will go and fight with this Philistine." 33 says, and Saul said to David, "You are not able to go against the Philistine to fight with him, for you are a youth, and he a man of war from his youth. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitisho na zile sauti zinaongea zinanenanga uoga. Wameanza kuambia Daudi, wewe ni mtoto, wewe unaenda kupigana na mtu ambaye amepigana kutoka utotoni wake hadi uzeeni wake, utaweza namna gani? They are selling fear to him. Na hivyo ndivyo unakuta katika hali na utaweza, hautaendelea, haitakuwa hivi na vile. You need to silence those voices. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They may mock you and say you are not going anywhere, you are not able. But before God, as long as you are with the living God, you are more than a conqueror. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You will be able to make it. You will be able to overcome. And that is what David is hearing. The excuses, the fear, the people, how they are seeing, the knowledge of men. Vile watu wanaelewa. Maana hivyo ndio vitu tunapenda kusikiza. Una changamoto, unataka kusikia watu wanasema aje, watu wanakuadvise namna gani, watu wanakuona namna gani. Kwanza usikie hadithi zao. Mbona usisikize sauti ya Mungu ndani yako? Maana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unahitaji ujisikie na usikie sauti ya Mungu wako inakwambia namna gani, na ujielewe wewe na Mungu mko pamoja, na kama uko na Mungu chukua hatua, mwambie hali haitakukalisha hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Daudi anaelewa, na ndiye yeye hakunji moyo na hayo yote yananenwa. Na ndio naona mstari wa 34 anasema, "But David said to Saul, your servant used to keep his father's sheep, and when a lion or a bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth." Bwana Yesu apewe sifa. He is accounting on his faith upon his God. Anaangalia yale mambo ameweza kutenda, si kwa nguvu zake, lakini Mungu aliye naye. Na kuambia mfalme, mimi ninajielewa, nimepigana na simba, nimepigana na wanyamapori wanaokuja kurarua na kuiba wanyama wa baba yangu, na kama nimeshinda hao, huyu mtu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because we know the lion is the strongest among the wild animals. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Samsoni alisema, who has destroyed the strong?
Amen.
It is him who has the power of God. Na kwa hivyo ukiwa na nguvu za Mungu, hiyo kilio ama hiyo kiongozi ama hiyo kitu mashuhuri ama hiyo kitu kikubwa utakinyenyekesha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona hapo Daudi anasimulia yale mambo wamesema vile wanamuona, wamesema vile wanaelewa, lakini yeye anawaambia mimi ninajielewa.
Amen.
Si hata wewe kama Mkristo ujielewe, uelewe na Mungu wako, uelewe na mambo aliyotenda, uelewe na ushindi wake. Because that is not, the battle is not for you, but it's the God who has done all those things is going to do.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo yameshindikana, unaona hakuna njia, hakuna nini. Kumbuka ule Mungu anatengeza njia. Kumbuka yule Mungu alitembea na wana wa Israeli, yupo hata leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You go before him na kumwambia Mungu, nakuamini na najua hizi kazi zako, najua hiyo ndio vitu ambazo zinajenga imani zetu. Na kwa hivyo Daudi anasimulia ya mambo aondoe woga na hofu kwa mfalme, akimwambia mimi ninajielewa na ninaelewa Mungu niliye naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi napenda Mkristo anayejielewa, anayeelewa na Mungu wake, anayeangalia kila hali bila wasiwasi na bila kushtuka na kushangaa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because God is always in control. Na ndio kitu ambacho tunaona inaendelea. Na Daudi ananena hapo na kusema, verse 36 says, "Your servant has killed both lion and bear, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied The armies of the living God? Verse 37 says, moreover David said, the Lord who delivered me from the power of the lions, from the power of the bear, he will deliver me from the hand of this Philistine. And Saul said to David, go, and the Lord be with you. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakika akaconvince mfalme. Alikuwa na woga, anasema huyu kijana ataenda auliwe, ataenda na Israeli tuaibike. Lakini amemwambia Mungu niliye naye, Mungu aliyenishika mkono, Mungu aliyeniongoza, Mungu aliyenitendea hili na lile, amekutendea nini? Because we need to have faith in that God. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukaamini huyo Mungu, maana yeye ndiye amejaribiwa na akajaribika. Praise the Lord. Maana mara mingi mambo yanakuwa vile tunafikiria ama vile tunataka watu watuelekeze. Si mara mingi hata ukiwa na changamoto ama hujui ya kufanya, unakimbia kwa marafiki. Badala hata kwenda kwa Mungu unataka kusikia my opinions na kusikia nifanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo unakuta wewe unapewa suluhu ya mambo ambayo hujayazoea. Maana tunaona wakati ameongea na mfalme, ameambiwa sasa enda pigana na yeye. Nimekupa kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe sasa enda ukatende yako. Na ndio tunaona hapo mstari wa 39, 38, tunaona wanamvalisha silaha. Verse 38 and 39. Na ndio tunaambiwa wakamvalisha silaha za vita, wakamweka kofia ya bronze, wakamvalisha nguo ambayo ilimfunika. But verse 39 says, David fastened his sword to his armor and tried to walk, for he had not tested them. And David said to Saul, I cannot walk with this, for I have not tested them. So David took them off. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajaribu nini kwa tatizo lako, kwa shida yako? Na ndio tunaona Daudi yeye ameambiwa sisi tutakupea kila silaha, tutakupea vitu za ulinzi, tutakupea hata visu, tutakupea mikuki. Lakini tunaambiwa alivalishwa vyote na tukaambiwa alishindwa hata na kutembea, na akakuta hizi vitu mimi sijazielewa na sijazifahamikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona unatafuta suluhu kwa mambo ambayo hujayajaribu na hujui? Maana yeye anaambiwa suluhu ni kutumia hizi vitu, tumia hizi silaha, na hakika hutaguzwa, na hakika hutafanywa hivi na vile. Na hayo ndiyo mawaidha na mambo tunaambiwa, hayo ndiyo mambo tunafikiria kwa akili zetu. Lakini Daudi alipowekwa hizo vitu zote, amekaa na kusikia, hapana, mimi sijazoea vita za aina hii. Wewe unapigana namna gani? Vile unasikia wengine wakikwambia ama vile akili yako inakwambia. Bwana Yesu apewe sifa. But instead of putting the physical armor, God wants us to put on the full armor, ambayo ndio Daudi ameweza kuona, hapana, mimi hizi sitawezana nazo. Na ndiye anamwambia nini mfalme? He is saying he want what he has been used to. He want the God he has used all his life. He want the tools that he has used. Because even God, he has given us tools to overcome the enemy. Because he says, put on the full armor. He says, he is mighty and strong and powerful. We need to come to him that we may draw the mightiness and power. And we may put on the full armor of God, that we may resist, we may come to defiance of the enemy. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Daudi alikuwa anaelewa. Hata akifanya mambo yote, nafikiri anaangalia hao watu, mbona wako na wasiwasi? Ni kwa sababu gani? Maana wao imani yao haiko kwa Mungu, wao wanajiangalia wao, wanaangalia jeshi yao, wanaangalia vitu walivyo nao vya vita. Lakini Daudi anasema, huo mstari wa 40, then he took his staff in his hand and he chose for himself five smooth stones from the brook and put them in a shepherd bag, in a pouch which he had, and his sling was in his hand, and he drew near to the Philistines. Bwana Yesu apewe sifa. Amechukua hizo vitu zake tu na akaendelea kwenda karibu na karibu, ni kwa ajili ya vita. Na mstari wa 42 anasema, and when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good looking. So the Philistine said to David, am I a dog that you come to me with And the Philistine cursed David by his gods. And the Philistine said to David, "Come to me, and I will give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field." Then David said to the Philistine, "You come to me with a sword, with a spear, and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you are defying today. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye amekuja in the simplicity, katika ile mambo na ile hali amezoea, vile Mungu amekuwa anamtumia. Na ndio Mungu anauliza uko na nini? Amekupea nini kwa mkono wako? Alituambia ametupa upanga, ametupa neno lake, ametupa haki, ametupa wokovu, ametupa ukweli, ametupa amani. Na ndiye anatuambia tukavaa hizo silaha zote kwa ajili ya vita tukashinde. Na ndizo vitu Daudi amejiekelea sasa. Ametoa zile za Sauli zote na kusema mimi zile vita ninapigana, ninaongozwa na Mungu wangu, na mimi nitakabiliana na huyu adui kulingana na vile Mungu anasema. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Maana mara mingi unapigana vile unataka, hata wakati kuna changamoto wewe unachukua tu pupa unakimbia kimbia hapo. But ngoja nikwambie, vita lazima ujiandae na lazima ukasikie strategy ambayo Mungu anataka ukaenende nayo kwa vita. Na ndio Daudi ameweza kuangalia na kuweza kuona nikienda hivi tutashindwa, lakini kuna njia ambayo ninaielewa, kuna njia ambayo ninaifahamu.
Mm.
Ndio akasema mimi nitaenda na kamba yangu na jiwe langu.
Amen. Mm.
Akachukua jiwe tano na akasema mimi hizo naweka kwa mfuko na wacha nikaende mbele ya huyu jamaa kwa jina la Mungu wangu.
Amen.
Huyu Mungu anayedharau, huyu Mungu wa Israeli, na tukaone vile ataenda kutenda.
Amen.
And he said in verse 46, "This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you." Bwana Yesu apewe sifa. And this day I will give you the carcasses of the camp of Philistines to the birds of the air and wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is God in Israel, that it may be known there is God whom you serve, that it may be known there is God in heaven, who redeems, who delivers, and who rescues. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye anatuambia yeye haokoi kwa silaha, haokoi kwa nguvu za mwanadamu. Hata wana Israeli alipowaambia atawapa nchi ya ahadi, aliwaambia mtapigana. Wao walikuwa wanajua wataenda kupigana kwa visu na panga, but he said you did not lift even your finger to fight the enemy.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. He is the same God whom David he knows well. Imani yake iko ndani ya huyu Mungu. Na Daudi anajipiga kifua kwa sababu ya Mungu wake, si kwa nguvu zake. Alikuwa the least, ni mdogo. Hata katika umati naona ni mdogo. Hata ndugu zake wanamwambia wewe na kimbelembele yako na ugumu wako wa moyo na kichwa unaenda wapi? But he knew his God. Na ndiye anaambia Wafilisti, ninawakujia kwa jina la Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. You need to fasten your faith, ukakaze imani yako ndani ya huyu Mungu na ukatangazie kila hali inayokuandama, inayokuondolea macho, inayokushtua, ukaiambie Mungu wako yupo.
Amen.
Na Mungu wako ndiye nguzo lako. Mungu wako ndiye ushindi wako. Na ndiye anatuambia Daudi alielewa that there is only one solution.
Mm.
Jesus Christ is the solution. God of Israel, God of heaven is the solution.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He says in the book of Isaiah 28 verse 16, and he is that cornerstone that was tested and confirmed. Bwana Yesu apewe sifa. He is that stone which you can rely, which you can use, because it has been tested and it has been certified to every solution. Maana tunaambiwa wajenzi walikataa, watu wa kabila lake walikataa, lakini tunaambiwa katika hizi shida zetu, hizi changamoto zetu, kwa hizi vita zetu, jemedari wa vita ni Yesu Kristo.
Amen.
Akaambia wana wa Israeli alipokuwa wanavuka, akaambia Musa, hizi vita mnaenda kupigana ya Jericho si zenu, ni zangu. I am the lead commander. I am the mighty man of war. He said, I am tested.
Amen.
And then he said, this stone which is tested, this is what I want to use.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because I assimilate the stone that he took, that they resemble that stone that he was rejected, that which has been tested. Because the son said, that is the stone that has been tested.
Amen.
To every situation, Because he said verse 47, then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear. For the battle is the Lord's, and he will give you into our hands. Bwana Yesu apewe sifa. Anaelewa neno la Bwana, na katika vita zetu tunahitaji tukaelewe neno la Bwana ili tukaweza kushinda. We need to come into a conversation. Maana tunaona Daudi wanakuwa na mjadala, wanakuwa na maongezi. Hata wewe unahitaji ukaongee na hiyo hali ama na mambo yanayokuzingira. You need to speak your voice na kunyamazisha kila sauti za yule mwovu ibilisi. Kila adui unahitaji kuamka kinyume na sauti zao. But you need to come close to God, who is God of our solution. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Daudi anashinda, wewe ni kitu gani unasimama mbele yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Because that is how he is asking about it. Yeye ni nani akasimame mbele yake? Yeye ni nani ajiinue? Praise the Lord. Na katika haya mambo yote anatuonyesha ukuu wa Bwana. Because God says when he's on us and on our side, no mountain shall stand before us. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Zechariah chapter 4 verse 7, who are you, you mountain standing before Zerubbabel? You situation, call it by his name. You enemy, you whatever. Who are you standing before me? As long as I am with the living God, you are nothing. Na ndio Bwana akasema huo mlima utakuwa tambarare, hiyo kizuizi itafanyika hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. It will be nothing. Na ndio tunaona Goliath aliweza kuletwa chini na kuwa nothing. He was standing as a stumbling block. He was standing to defy the order of God. But he was told, you will come, it will become to know in this assembly of God, in this assembly of children of Israel, hata kwa kusanyiko letu ikajulikane kuwa Bwana ni Bwana kwa kila haja na kwa kila kitu ambacho kinakukodolea macho. Because God says, I will flatten every mountain before you. Hata wewe unahitaji kutangaza kila mlima uliosimama mbele yako ukafanye nini? Ukashuke na ukakuwe tambarare. Bwana Yesu apewe sifa. You have to prophesy, you have to use the word. Maana tunaambiwa si kwa mwili na si kwa silaha, but by the word of God. Maana anasema hakika kuna ushindi. Na ndio hata Isaiah 41, 11 and 12. It says, Isaiah 41, 11 to 12 to 13 there. It says, behold, all they burning with anger against thee shall be ashamed and be disgraced. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wote wanaochemka na hasira kinyume nawe na kukuinukia, hao wote wanaokutamania mabaya, hao wote wanaokukimbiza ama wanaokufuatafuata, they shall be nothing. Bwana Yesu apewe sifa. You need to tell them and you need to tell the enemy. You need to tell that thing that which is making you fear that it is nothing before your God.
Amen.
And the men of thy strife shall be destroyed. Na watu wanaokimbizana nawe, wanaojibizana nawe, wanaosukumana nawe, they will be destroyed. Maana nawatangazia wataharibiwa na Bwana, wataharibiwa na moto wa Bwana, wataharibiwa na huyu Bwana mabwana. Because it's not respect of men. Bwana Yesu apewe sifa. He says, when I come from heaven, Psalm 97, every mountain shall melt like wax. Na ndio tunaona wakati hata Elijah aliposhuka kwa mlima ulipasuka pasuka, na ndio tunaona anatengeza njia, ndio tunaona ukuu. Biblia inasema the mountain shall melt like wax, zitafunika hata mabonde. There will be a highway, because nothing can oppose children of God. Nothing can be opposition when you have God. Because God said, if you obey me and walk with me, I will exalt you before the nations. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ni juu yetu tukaelewe Mungu wetu amenena ama ametuahidi. Kuna kitu imenenwa juu ya maadui zetu, kuna kitu imenenwa juu ya vita vyetu, kuna kitu imenenwa juu ya hiyo sauti inayotuhuzunisha. Bwana Yesu apewe sifa. Behold, all they burning with anger, hao wanaochemka kwa hasira na chuki na mabaya, they shall be ashamed and disgraced. They shall be nothing. And the men of thy strife shall be destroyed. Verse 12 says, you search for your enemies, you will not find them. Those who wage war against you will be as nothing at all. Hao wote wanaokuinulia vita, hao wote wanaokuandama, they will be as nothing before you and before your eyes. There shall be nothing, and you will look for them and you will see That is what God is saying. You will look for them, you will see them no more. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wana wa Israeli hao waliokuwa wa Misri, waliokuwa wanafuata, walipofika kwa bahari, Exodus 14, he told them, see them, but may you proceed. I will make sure that you see my glory. The enemies that you are seeing, you will see them no more. It came to pass or it did not come to pass? Every word of God comes to pass.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. And that is the faith that we need to come up with, that we know God is going to give us victory.
Amen.
Our hope is not going to be dead. Na ndio kitu tunaona Daudi inamtia moyo na kuweza kujua maadui atawazima. Na Isaya 40:17 anasema, all the nations are as nothing before him. He regards them as nothing less or emptiness. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kikubwa mbele ya Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu hakika ni bure tu mbele ya macho zake. Na ndio tunahitaji tusikubali sauti za yule mwovu ibilisi zikatunyamazishe, tukaweza kuona hatuna, ni kama hatuna tumaini. But God said, I have brought hope. Ameleta tumaini, ni kwa ajili ya hiyo hali, ni kwa ajili ya hiyo situation, ni kwa ajili ya hiyo changamoto, ni kwa ajili ya ugonjwa, ni kwa ajili ya kupungukiwa, ni kwa ajili ya vita, ni kwa ajili ya maadui hapa na pale, ni kwa ajili ya kila chote ambacho kinakukosesha amani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo Bwana anasema it remained to be our solution. Na ndiyo Daudi, ukiangalia mstari hiyo inateremka hapo, baada ya kunena na hao na kuwatangazia kuwa atawakabilia kwa jina la Yesu, tunaona aliendelea kwenda karibu nao, na ndio tunaona mstari wa 50. So David prevailed over the Philistine with a sling and stone, and struck the Philistine and killed him. But there was no sword in the hand of David. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi alishinda, na alishinda si kwa vita, silaha, si kwa upanga, si kwa zile mikuki alikuwa amepewa ama zile ngao alikuwa amepewa, lakini alinyenyekea na akainua jina la Bwana. Na ndiye anawaambia mmenikujia kwa miungu ya Dagoni, because Philistines were depending on Dagon gods. Bwana Yesu apewe sifa. Ile waliochukua sanduku ya agano wakaenda kuweka kwa pamoja, ikakufa na ikavunjika vunjika. Hiyo ndiyo tu wanajigamba nayo wakisema watakabiliana nayo. Na ndiye Daudi akawaambia hapana, let it be known that our God is mighty. Let it be known our God is tested and he has solution above everything, because he's not a respecter of men. Na ndicho kitu amesema Isaiah 28. Isaiah 28:16 tumesema the stone, a tested stone, the stone is described as implying it is reliable. Bwana Yesu apewe sifa. Jiwe ambayo inaaminika. Nisome mstari Isaya 28:16. Isaya, umefika hapo pastor, nisome 28:16
Kwa ajili 28:26.
16, 28:16.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi:
Therefore say, thus says the Lord God,
tazama,
behold,
naweka jiwe katika Sayuni,
I lay in Zion a stone for foundation,
liwe msingi, jiwe lililojaribiwa,
a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation.
jiwe la pembeni lenye thamani.
Whoever believes will not act hastily. Amen. Kama utaamini hiyo jiwe, hautaenda kwa pupa, lakini utaiamini, maana imejaribiwa na inaonekana inastahili, inastahimili na inatosha.
Amen.
Nyakati zote, majaribu yote, na hiyo ndiyo misingi tunaambiwa, hiyo ndiyo msingi bora. Na ndivyo Daudi ameweka vita vyake, akasema mimi napigana kwa huu msingi uliojaribika na ambao ni thabiti.
Amen.
Na ndiyo sababu hakuwa anavunjika moyo, lakini kwa yote akajua mimi nitashinda. Na hata wewe mchana wa leo unahitaji kuamini utashinda yote, utapigana na utashinda. Hauhitaji msaada wa watu wengine, unahitaji msaada wa Bwana. Unahitaji ukamwelewe Mungu wako. He said those who know their God, they shall do exploits. It is the Spirit of God coming upon you, activating the power of God, activating the ability of God, and you'll see the results.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So beyond Zion, he has put a stone for a Foundation, a tried stone, a precious stone, a sure one.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Our God is sure. It's not a trial. When you want to test God and work with God, God is a sure bet in everything that you want to do. And that is what David is facing Goliath and telling, I am coming for you.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Even you today, you need to stand boldly. Remove every fear. Remove every anxiety. Forget about what they have said. That those are stories. And those are fears. Those are intimidations. Those are stories. Don't even follow what people are telling you. Listen to God well.
Amen.
Every war, it is won differently. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Every war, strategy is different. Na ndio tunaambiwa tujitie nguvu ndani ya Bwana. Na ndio tukaenda kwa vita tukivaa silaha za vita. Na tunaambiwa tutazima kila kombora moto. The wildness of the enemy. That's what Paul is saying. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hata yeye anaelewa vita. Lakini sisi Wakristo hatuelewi vita mara mingi. Na ndio sababu tunashindwa. Na ndio nakuta tunaambiwa hata anayeenda kwa huo msingi asiende kwa pupa. Don't act hastily. Pole pole tu. Saa ingine unaenda ni kama uendi, saa ingine unapiga hatua kwa hatua pole pole. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na neema inatosha. Because you just need to find strength in the Lord. You need to tell God, this thing is good, is big. This thing is heavier for me. I just need your power. I just need your strength. I just need you to work within me. I just want you to glorify yourself. Because he has said he will defy our enemies. He will humiliate them. He will disgrace them. And when you speak the word of God, you have won the battle. Praise the Lord. It is as easy as that. And that is what David has employed. That is what David has put in practice. And us, we need to see the same. Devil comes like a flood, as a big thing, as a balloon. But inside there is nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani, sikia vizuri. Shetani anakujanga kama kitu kikubwa, lakini ndani hakuna nini? Hakuna kitu. Even the small children, if they are with God, they can ashame you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
If they know their God, if they know the ability of God in them, they will tell the devil flee and he will flee.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho tunaambiwa Isaya 59:19, that the glory of God shall fill the earth from west to the beginning of the sunrise. Bwana Yesu apewe sifa. And when devil comes like flood, he will raise the standard. Goliath is coming like a flood, as a big thing, but it is coming down to nothing. So even every kind of situation, every champion who is facing you, every enemy, just declare to him today that he is going to be nothing.
Amen.
Because God has answered, what is going to stand before Zerubbabel? Zerubbabel was sons of God like we are. What is standing before Word of Truth Salvation? What is going to stand before you as a son of God? Because that God is the same God who was with Judah. He kept his promises and his word. And he said even to us to try him with his word. By doing his will and his word and courage, and see whether he's not going to do the same. Maana mara mingi tunasema, oh, haiwezekani ama ni ngumu, lakini sisi ndio tunafeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So stand up in your position and build your faith. Daudi ameweza kuona yale mambo yote, angalia yale mambo Mungu amekutendea na ukaamini huyu Mungu. Unajua imani inaweza jaribiwa, itingike kidogo. God never leaves us and God is never bad. Inaweza kuwa hadi unaona he Mungu, watu wengine wanasema Mungu umeniacha, si ni kweli? Maana mambo yanakuwa yanaharibika kama yanaenda hivi na vile, but he says thank me. He is with us even when we go through the waters, even when in that darkness. Ako na wewe tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana asingekuwa na wewe, si angekuachilia na ungeangamia. But God loves us. We just need to know his love is there for us. Tell God, I need your mercy. God, I need you to awaken my spirit that I may see that ability. Because he says he will open our eyes. Because even when you see in the times of Elisha, Gehazi could not open his eyes. He could not see the army of heaven on his side. But Elisha said, open your eyes and see the army is on our side. Praise the Lord.
Amen.
Hata wewe uko peke yako, fungua macho. Fungua macho yako ya imani. Ukaone Mungu na ukaone mkono wake. Akikushikilia, akikupeleka kwa yote, akikupitisha kwa hayo majaribu. Maana tunaambiwa hayo majaribu yatatujaribu. They test us. But Victorious. By the end of it, we come out with a testimony.
Amen.
By the end of it, we come out knowing our God in a bigger way. Kwa hivyo si kuvunjika moyo na kusema Mungu mbona hivi, imbia Bwana, natamani nikuone na ukuu wako ukaonekana. Na ndio Daudi ametangaza na kusema, may it be known in the assembly of Israel that our God is still with us and our God is our fighter. Even for us today, I declare that God, he may be our solution to everything. Put God in your equation. Put God in that thing, whatever it is. Hakuna kitu ambacho Bwana hajafanya. Hakuna mahali Mungu haja afiti. Ni pesa, muingize hapo na mwambie Bwana, nataka kuona wingi. Praise the Lord.
Amen.
Maana yeye atakubariki. He says, I will make you productive as long as you abide in me. As long as you, I'll make you more productive than normal. Sasa hiyo ndio tofauti. Kila mtu anaweza kuwa anazalisha, lakini ndani yangu kama utadumu nami itakuwa na wingi na itavutia na itapendeza, si kama ya wale wengine ama yule mtu mwingine.
Amen.
Na ndio sababu tunahitaji tukajiweke hapo karibu naye na kumwambia Mungu, tunatamani kukuona zaidi. Mungu, tunatamani ushindi wako. Tunatamani hakika Baba Mungu katutukuze. Maana anasema atakapotuonyesha rehema, hakika atainua birauni vyetu na zitang'aa, zitametameta.
Amen.
Praise the Lord. And that is what we need to claim na kuambia Mungu wetu akatusaidie, akatushike mkono na akatutendee. Maana kwa yote akishatutendea mambo yote, hakika tutafurahia. Na ndiye anatuambia si wakati wa kulialia.
Amen.
Is God who has come to give us hope.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He says in the book of Psalm 62 verse 5 and 6, For God alone, O my soul, wait in silence. For my hope is from him. He only is my rock and my salvation, my fortress, I shall not be shaken. At the beginning of that verse, chapter verse 1, it says, God says, I shall not be greatly shaken. Sitatingizwa sana na sina hofu. That is what David is saying in verse 1. And when you come in verse 6, 5 and 6, he says, I am waiting patiently. I will be calm. I will walk with God. I will wait in his presence, that he may show me his salvation, his deliverance, his healing, his blessing, everything that we need today. We just need to run to that rock, that cornerstone, that safe place, that provider, that beautifier, that healer.
Amen.
I want to tell you, there is where we need to belong. Praise the Lord.
Amen.
Na tunapofanya mambo yote, tutaona utukufu wa Bwana ukimetameta ndani yetu. So it says he will show his glory to his own. Tuko tukaona utukufu wa nani? Wa Mungu kwa maisha yetu, kwa familia zetu, kwa destiny zetu, kwa yale mambo yote tunafanya. Kwa hivyo ni juu yetu kuambia Bwana akatamalaki, kuambia Bwana akajidhihirishe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lazima ukatangaze kwa hali yako na kumwambia Bwana, hakika natamani ukaonekane na ukatende. Si Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Kwa hivyo ni juu yetu tuinue mioyo yetu, tubadilishe mawazo yetu na tukaangazie huyu Bwana. Tukamwambie hatuwezi peke yetu, hatuwezi hata tujaribu namna gani. He is the one who deserves all the glory. He is the one who deserves our victory, his victory is our victory. Na ndiyo akasema ameshinda yote.